Well, ni muda mrefu sasa tangu Diamond Platnumz aachane na Tanasha Donna. And tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi watu wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua, je, Diamond ataingia na nani kwenye mahusiano au atakuwa na nani kwenye mahusiano ya kimapenzi. And of course Diamond Platnumz ni kama amepata darasa fulani hivi kutokana na kwamba yale aliyokuwa anayafanya zamani open relationship sasa hivi hataki kuyaonyesha kabisa, kwa sababu tunafahamu kwenye interview yake ya mwisho kuifanya pale Wasafi FM alizungumza habari nyingi sana kuhusiana na yeye maisha yake, lakini pia hata mahusiano yake, na alituhabarisha kwamba mwaka jana kama sikosei, kwenye mwezi wa 10 ilikuwa aoe na process zote za ndoa nini, hata Shera alimnunulia huyu aliyetakiwa kuwa mke na mambo mengine kama hayo ya pesa kubwa sana, lakini ndoa haikufanikiwa. Watu walikuwa wanajaribu kuguess kwamba je, huyu mwanamke ambaye alipaswa kuolewa na Diamond Platnumz alafu akaikosa hiyo bahati ni mwanamke gani? Lakini watu walibaki tu mara Sofia mara sijui nani, hawakupata jibu kamili kwamba huyo mwanamke ni nani. Na siku ile ile pia Diamond alisema kwamba yeye yuko single. Unaona, sasa watu wanakuwa kama design fulani hivi hawaamini kwamba inakuwaje mtu kama Diamond akae single na mambo mengine kama hayo, japo kuna tetesi tuko tunasikia kwamba yupo kwenye mahusiano na mfanyakazi wa pale Wasafi ambaye ni Alia na mambo mengi sana tulikuwa tunafahamu, matetesi tetesi nyingi sana kwamba Dai yupo na huyu yupo na huyu na mambo mengine kama hayo. Sasa bana, kuna issue ambayo imetokea napo watu wamehisi labda huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na mwanadada fulani ambaye ni ex wa producer wa Diamond Platnumz ama ambaye huwa wanafanya kazi pamoja mara nyingi sana, unaona. Sasa tunafahamu kwamba Diamond Platnumz siku za hivi karibuni alikuwa zake Ethiopia kwenye performance yake kule Addis Ababa na wasanii wengi sana ambao walikuwa nao, lakini kwenye ile tour yake aliongozana na Sallam SK, lakini pia nikamwona pale na hata Romy Jons alikuwa naye. Sasa kwenye hiyo safari inasemekana huyo mwanadada naye pia alikuwepo, na kwenye kurudi pia huyo mwanadada pia alikuwepo. Yaani tuseme yani walienda wote kule Ethiopia na wakarudi wote, unaona. Naye ni ex ama alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya mwanadada na producer Diamond Platnumz ambaye ni S2 Keys. Kwa sasa hivi inasemekana wako pamoja, ila walishawahi kuwa na mahusiano. Kwa hiyo ina maana kama alikuwa ni girlfriend wa S2 Keys, ina maana pale kuna ufamilia, ina maana Diamond Platnumz naye alikuwa anamfahamu. Sasa swali ni je, kwa nini inatokea kwamba alivyoenda Ethiopia na mwanadada naye alikuwepo kule, alionekana Ethiopia, na kwenye kurudi pia siku ile ile tarehe 7 mwanadada naye alionekana naye pia amerudi, kwa sababu kupitia Instagram page yake zilikuwa zinaonyesha picha hivyo hivyo kwamba amerudi nini, japokuwa yule alifikia hotelini na mambo mengine kama hayo. Sasa stories zimekuwa ziko nyingi sana kuhusiana na wawili hawa, nami nikaona ni vema nije hapa nikujuze kile ambacho kinasemekana. Labda huenda wewe mwenzangu una udambu udambu kidogo au unauelewa kuhusiana na hili, utatuambia kwenye, utashare na sisi kwenye upande wa comment, nasi tutapita nayo. Lakini kwa sasa hivi tu kabla sijaendelea mbele, well, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia mara kwa mara, lakini pia usisahau kulike na kushare pia. Of course hii ni miongoni mwa habari ambazo zinazungumzwa kwa watu ambao ni wafuatiliaji wa mambo, wamepata kuligundua hili kwamba kwenye safari ile ya Ethiopia huyu mwanadada naye iligundulika naye ameenda huko Ethiopia. Hatujajua alikuwa kwa issue gani, kwa sababu haya mambo ya Diamond kuonekana na wanawake wengi sana wanamfuata kwenye tour zake halijaanza leo. Unakumbuka kuna kipindi Diamond alienda zake Dubai, alafu ikaonekana na Official Lin naye alikuwa kule Dubai. Watu wakanajiuliza, jamani, huyu Official Lin si aliachana na Diamond Platnumz, mbona sasa hivi ameongozana naye kule Dubai? Na siku ya kurudi pia alionekana kurudi wote, inakuwaje? Japo hawaonekani kwamba wameambatana, lakini kwenye kurudi kila mtu kwenye Insta story yake ana ile nanilia location, lakini pia anakuwa na posti kwamba amerudi nini nini. Kwao inaashiria kabisa kwamba walikuwa wote kwenye safari na mambo mengine kama haya. Sasa huyu mwanadada pia ameonekana huko.
And of course ni naye pia ni mwanamitindo, I can say ni model. Kwa hiyo huenda labda kuna vitu vya kazi alikuwa ameenda kuvifanya kwenye hiyo hiyo show or whatever, alikuwa na safari zake ambazo ilimlazimu naye haondoke siku hiyo hiyo ambayo aliondoka Diamond Platnumz. Huenda hawakuwa kwenye issue moja, unaona, kwa sababu mwanadada mara nyingi sana hata ukifuatilia profile yake ama ukifuatilia mara nyingi picha zake ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa huenda ana vijikazi kazi ama ana majukumu fulani ambayo hata kwenye show kubwa kubwa naye huwa anaalikwa ama ni vipi, lakini ndo hivyo, watu hatuwezi kujua. Tunachokiangalia tu ni kwamba Diamond alikuwepo na huyu mwanadada pia alikuwepo, na ni watu ambao wanafahamiana na Diamond, kwa sababu kama alishawahi kuwa ex wa S2kizzy ambaye ni producer Diamond na wamefanya kazi mara nyingi sana, unaona. Kwa hiyo wanajuana. Sasa inakuwaje mpaka Ethiopia wawepo wote? Lakini pia hata kurudi kwenye posti zao kwenye Insta story Diamond Platnumz alivyoposti kwamba yuko nyumbani, ameonyesha pale mjengo wake, amini pale Mbezi kwamba ameshafika. Alituma posti nyingi nyingi tu, yani alituma picha nyingi nyingi, video akionyesha kwamba yuko Bongo, unaona. Na jana tukaona kwamba alihudhuria pale kwenye ile hafla ambayo iliandaliwa na Wasafi TV kuhusiana na siku ya wanawake duniani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo alirudi tarehe 7 na mwanamke pia kwenye hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Twini kama sikosei, of course kwenye Instagram ama kwenye Insta story yake, naye pia story zake zilikuwa zinaonyesha kwamba yuko Bongo, amerudi siku hiyo hiyo, lakini yeye amefikia hotelini. Maswali ni mengi sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki wa Twini wanataka kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili. Hatuwezi kuhoji sana kwa sababu wote ni watu ambao ni watu wa sanaa, of course ni watu wa burudani. Kwa inavyotokea issue kama hiyo, huenda na yeye alialikwa, alienda kwa sababu zake, lakini ndo hivyo tena issue ilivyoisha, ilipaswa wote warudi, labda ndo hivyo siku zikagongana, lakini huenda hata kule Ethiopia kwenye hawakuweza kuonana. Hayo yote yanaweza kutokea. Lakini ndo vile hii ni kutaka kujua tu, na watu wametaka kufahamu mara nyingi sana kwamba Diamond yuko kwenye mahusiano na nani. Ndio maana issue kama hizi zinapotokea watu wanakuwa ni wa haraka sana kunoti vitu na kuviweka katika mtazamo tofauti. Huenda ni tofauti, I can say, japokuwa mwanadada naye ni mrembo, unaona kwamba anaweza akawa kwenye mahusiano na Diamond, japo ndo vile Diamond sasa hivi ameamua kutuficha kuhusiana na mambo yake. Chochote kile kinachosikika jua tu kwamba kimesemwa ama ni tetesi, lakini Diamond hataki kabisa kukithibitisha kwamba ni kweli iko hivyo. Huenda kuna vitu amejifunza sana, kwa sababu tunafahamu Diamond Platnumz mahusiano mengi sana, mahusiano yake mengi sana huwa ni ya public, unaona, open sana. Sasa na mengi sana huwa yanamkuta, unaona. Yani ni kwamba unajua bana, ukiweka kitu open alafu siku kikaja kikaisha kikapotea, na kule kule mtandaoni napo lazima atakuwa ni wa kwanza kujua, kwa sababu kitu ulikuwa unakinanilia sana, alafu kitu siku ikaja kikapoa, kuna asilimia kubwa sana watu ku get notification kwamba hapa hakuna kitu tena. Kwa hiyo huenda Diamond ameamua kuishi maisha hayo kwamba sitaki mtu ajue tumeanza lini, imekuwaje, ameendaje, ili hata siku tukiachana basi mtu si rahisi akajua kwamba tuliachana na mambo mengine kama tumeachana ama alikuwepo tukaachana na mambo mengine kama hayo. Kwa nimeona nikusogezee kwa sababu ndo issue ambayo imeonekana kwenye Insta story ya Twini, lakini pia kwenye Insta story yake Diamond Platnumz, japo hatujaona picha zao za pamoja, lakini issue kubwa ndo iko hivyo. Sijui kwako umelionaje na umelitazamaje, na wewe pia najua ni miongoni mwa watu ambao mnatamani kufahamu Diamond yuko na nani sasa hivi, japo alituambia yuko single na mambo mengine kama hayo, lakini ndo hivyo limekuja kutokea hilo. Mtazamo wako ni nini? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.